Na karibu kwenye kipindi cha Sauti Zetu, kipindi ambacho tunajadili masuala mbalimbali, masuala ya malezi, ulinzi wa mtoto, usawa wa kijinsia na ushiriki wa wanaume kwenye ajenda ya ukombozi wa mwanamke, lakini vile vile ajenda ya ulinzi wa mtoto. Naye kuletea kipindi hiki naitwa Hilda Ngaja, karibu. Mada ambayo tunakwenda kuijadili wiki hii ni ukatili dhidi ya wenza. Nini hasa chanzo? Kwa nini wenza wanafanyiana ukatili? Umeshawahi kujiuliza swali la namna hiyo? Kwa sababu vitendo vya ukatili dhidi ya wenza vinaonekana kama vinashika kasi kwa sasa, vinashika hatamu. Tunaona kwenye mitandao ya jamii, tunaona kwa ndugu zetu, jamaa zetu, lakini kuna wakati hata sisi wenyewe ukatili huo unatupata, whether tunafanyiwa au kufanyiana. Tukumbuke tu ukatili huu si lazima uwe ukatili dhidi ya mwanamume kwa mwanamke. Wapo wanaume ambao wanafanyiwa ukatili na wenza wao ambao ni wanawake. Chanzo chake ni nini? Tatizo ni nini? Tunamiliki sana, tuna uchungu sana, sijui. Lakini kabla tujaanza mjadala wetu hapa studio, hebu kwanza twende tukasikilize maoni ya wenzetu ambao wako mtaani.
Kwa kweli mi sioni kama kuna uhalali wa mwanaume kumpiga mke wake, kwa sababu hukumtoa kwao ili ukampige, na hata kama anakukosea, hakuna binadamu ambaye hakosei. Binadamu yoyote anakosea na anastahili msamaha. Ni swala tu la kukaa chini, kurekebisha mambo mengine akaendelea. Unavyompiga mwenzio hujui anapotokea ana matatizo gani. Ndio maana siku hizi unasikia vifo vya wanawake vimekuwa ni vingi kwenye ndoa kwa sababu hizo. Na wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wakionewa na wanaume alafu hawasemi chochote. Unakuta tu kitu ambacho unaweza ukakisolve, mkakaa mkakisolve wawili, lakini mwenzio anachukulia hasira na kuamua kuchukua maamuzi ambayo sio. Kwa hiyo sio vizuri kuchukua maamuzi ukiwa kwenye hasira. Inabidi mkae chini mjadili.
Hauwezi ukatokea ugomvi ndani ya nyumba bila kitu kilicholeta ugomvi humo ndani. Mfano, unaweza kukuta baba kuna tabia haipendi, anaweza akakwambia hiki kitu mimi sijakipenda, na wewe hutaki kufata masharti yake. Mwisho wa siku utakuwa ni ugomvi, sababu hamtoelewana ndani ya nyumba. Kile unachokitaka wewe mama, baba hakitaki, na kile anachokitaka baba wewe hukitaki. Ndio unatokea ugomvi kama huo.
Haya ndiyo maoni ya wenzetu ambao ni sauti zao umeweza kuzisikia, lakini swali ambalo tuliwauliza ni je, kuna uhalali wowote wa mwenza kumpiga mwenza wake? Na sababu gani ambayo unaona kabisa hii inatoa uhalali kwa mwenza kumfanyia ukatili mwenzake? Kuna uhalali wowote wa mwenza kumfanyia ukatili mwenza mwenzake? Lakini je, ni sababu zipi ambazo hizo zinaweza zikapelekea mwenza kumfanyia ukatili mwenzake? Yaani kuipa uhalali hiyo dhana nzima ya vitendo vya ukatili dhidi ya wenza. Na wewe hapo ulipo unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye namba ambazo zinapita kwenye runinga yako au kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo inapita kwenye runinga yako, ili basi tuweze kutoa maoni yetu hapo. Studio siko mwenyewe, niko na wataalamu hapa. Niko na Idi Mzirai. Idi, karibu tena kwa mara nyingine. Naona huu mwezi huu ni wa kwako. Karibu sana. Idi ni mtaalamu wa masuala ya kijinsia, lakini haswa kwenye uhusishwaji wa wanaume kwenye swala zima la jinsia. Lakini niko na Jiang. Jiang, karibu sana. Utajitambulisha pia mwenyewe vizuri. Natamani wote mpate nafasi ya kujitambulisha nyinyi ni kina nani, lakini mkitoka hapo ukishajitambulisha niambie kuna kitu gani ambacho ni halali kinakupa uhalali mwenza kumfanyia ukatili mwenza mwenzako. Tuanze na Idi, men first jamani. Tuje tukaambiwa tunaanza wanawake wanawake. Karibu Idi.
Asante. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Idi Mzirai, ni mtaalamu wa masuala ya jinsia na ujumuishaji hasa katika ushiriki wa wanaume na wavulana. Kama ulivyoniuliza kwamba ni masuala gani hasa yanaweza yakampa mtu uhalali wa kumfanyia mwenzake ukatili, niweze tu kusema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinampa mtu yoyote, awe ni mwanaume Au mwanamke kumfanyia mwenza mwenzake aina yoyote ile ya ukatili.
Mimi nimekuoa, yaani mimi nimekutolea mahari, unaniondoleaje uhalali?
Dhana nzima ya ndoa sio umiliki, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinaleta changamoto ni pale ambapo mwanaume anavyokwenda kutoa mahari, anaona tayari mwanamke yuko kwenye ni miliki.
Nimenunua.
Kama zamani tulikuwa tunazungumzia swala la utumwa kwamba mke alikuwa ni moja kati ya watumwa wa bosi wake ambaye ni mwanaume, lakini hali sasa ni tofauti na mwanamke si mtumwa tena kwa mwanaume.
Mali.
Kwa hiyo hali ya umiliki, mwanaume kufikiria kwamba mimi nammiliki huyu mwanamke kama kitu changu au chombo changu au moja kati ya asset zangu nilizonazo, si sawa. Kwa hiyo nianze tu, hakuna uhalali wa jambo
Hakuna uhalali. Jiang,
Yes.
lolote.
Jiang, Jiang, karibu sana. Natamani mtazamaji akufahamu, ajue ni nani, unafanya nini kidogo tu, halafu turudi.
Asante. Asante.
Kuna uhalali? Je, ni mwanamke anaweza akafanya kwa mwanaume au mwanamke akafanya kwa mwanaume? Karibu Jiang.
Asante. Mi naitwa Jiang Alipo, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa Mama na Mwana Care. Na Mama na Mwana Care tunajihusisha na kutoa elimu juu ya malezi kwa akina mama wa kisasa. Kwa hiyo hawa ni wale wakina mama ambao tunawapata sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia Instagram, ukiingia Snap, ukiingia TikTok, hao ndio ambao tuna deal nao sana. Yes.
Wamama wa kisasa mnawapata wapi nyinyi?
Wamama wa kisasa. Wamama ndio tunawafuata huko huko kwenye mitandao ya kijamii.
Huko kwenye mitandao. Nyinyi mada zenu mnazipeleka huko huko.
Yes, tunazipeleka huko. Pia tuna app inaitwa Mama Kijacho ambayo niyo app pekee ya Kiswahili ambayo mama mjamzito anaweza akafuatilia ukuaji wa mimba yake.
Inaitwa nini? Inaitwaje app?
Mama Kijacho app.
Mama Kijacho, Mama Kijacho app.
Yes.
Mwitikio ukoje huko kwenye kwa mama wa kisasa kwenye swala zima la malezi?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu ukiangalia kuna kiu, kwa sababu swala zima la malezi unakuwa hasa ukiwa mama kwa mara ya kwanza unakuwa na maswali mengi na vitu vingi ambavyo hufahamu. Zamani society, jamii nzima inayokuhusu inakuwa karibu na wewe. Ukienda nyumba ya pili labda ni kwa shangazi, nyumba ya tatu kwa mama mdogo, nyumba kijiji cha pili kwa bibi. Siku hizi hamna.
Hakuna.
Unawezekana wewe unakaa Dar, mamako yuko Arusha, ndugu zako wote ambao wako Arusha. Lakini pia kuna a big generation gap kati ya wamama wa kisasa na mama zetu. Kwa hiyo inawezekana nina swali kuhusu tu diapers. Swali very simple. Je, ni sawa kumvalisha mtoto diapers kila siku?
Mama wangu atakwambia nepi.
Mamako atakwambia nepi kwa sababu hajawahi kutumia. Sio kwa sababu ni kitu ambacho anajua. Kwa hiyo uhitaji upo na mwitikio ni mkubwa.
Asante sana. Turudi kwenye mada yetu sasa. Kuna mitazamo yoyote ya kijamii ambayo inaleta uhalali wa swala la ukatili dhidi ya wenza? Tuanze na Mzirai.
Ni kweli kabisa. Unajua kwa jinsi jamii za Kiafrika zilivyotengenezwa, mwanaume amepewa mamlaka makubwa sana na mwanaume amepewa nafasi kubwa sana ya kufanya maamuzi katika jamii. Sasa pale ambapo mwanaume anapoona ile nguvu yake ya kufanya maamuzi hasa katika ngazi ya familia inaanza kuondoshwa, au pengine kwa kuona kwamba mwanamke anajaribu kupanda juu, kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, kuwa na uwezo wa kipato, mwanaume anaanza kuhisi kwamba niko matatani. Kwa hiyo kwa sababu mwanaume amepewa nguvu, nani ya kwanza, solution ya kwanza anayoitafuta ni kumtia adabu yule mwanamke ili ahakikishe kwamba anaheshimu yale mamlaka ambayo mwanaume amepewa. Na mamlaka hii inatolewa katika ngazi tofauti. Mtoto wa kiume anavyozaliwa, kuna mamlaka anapewa. Anapaswa kuwa jasiri, anapaswa kuwa na nguvu, anapaswa kuwa ni mtu asiyeogopa, anapaswa kuwa ni mtu ambaye hatishiki, anapaswa kuwa ni mtu ambaye mwenye maamuzi, asiamuliwe na wanawake. Sasa mitazamo hii inawafanya wanaume wanakuwa katika hali hiyo, na wakishakuwa katika hali hiyo, sasa anapomuona mwanamke pengine anahoji baadhi ya mambo, na kiuhalisia mwanamke katika jamii zetu za Kiafrika hapaswi kuhoji masuala kama hayo. Ndipo pale ambapo mwanaume anaanza kuona kwamba mimi nakosewa adabu na kuwa siheshimiki, mwanamke ananipanda kichwani. Kwa hiyo kwa sababu ya nguvu tulizonazo kama nilivyosema, hatua ya kwanza anayochukua ni kupiga. Na hii imekuwa ni hatari zaidi hasa kwa wanawake.
Kuna wanaume pia sasa hivi wewe unafanya mambo ya ushiriki wa wanaume, men engagement. Chanzo cha wanaume kufanyiwa ukatili huwa ni nini? Na vinaweza nikawa ni sawa vyanzo vya wanawake kufanyiwa ukatili?
Hapana. Vyanzo vya ukatili kati ya mwanamke na mwanaume ni tofauti. Mwanaume alishatengenezwa katika jamii kwamba lazima awe na kipato ambacho ni mhudumiaji wa familia, lazima ahudumie familia. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinapelekea wanaume wengi sasa hivi kufanyiwa ukatili ni kukosa kipato cha kuhudumia familia. Na sasa hivi tunakuta tayari wanawake wameanza kupiga hatua ya kuweza kujipatia kwa kupitia vikoba, kwa kupitia vikundi vya kina mama, wanaanza kujipatia kipato. Sasa unaporudi kwa mwanaume ukamkuta mwanaume huyu hana chochote, tayari ile dhana ya jamii kwamba mwanaume ni lazima awe na pesa ahudumie familia, tayari unakuta mwanamume anaanza kupitia manyanyaso.
Lakini labda niongezee hapo, unajua hiyo ni sababu moja.
Nafikiri yes. Yes.
I mean, ni the same reason ila inakuwa twisted. The same reason ni hapo ni umaskini. Sawa. Kwa hiyo mwanamke pia akiwa maskini ni rahisi sana kufanyiwa ukatili na mwanaume. Lakini mwanaume pia akiwa maskini ni rahisi kufanyiwa ukatili na mwanamke.
Ukatili na mwanamke.
Kwa hiyo hapo unaona tatizo ni umaskini. Solution ni kipato.
Kipato. Nataka kuniambia jamani kweli kwamba wanaofanyiwa ukatili wote wanawake na wanaume ni wana kipato kidogo, wenye kipato kikubwa hawafanyiwi ukatili?
Both ways. Hapana, lakini vingi vinaanziaga hapo kwenye kipato sana. Na labda niongeze, unajua pia tunazungumzia kupiga kama ni ukatili pekee, lakini sisi wanawake tuna vyetu yani.
Viko vingi, kuna maneno.
Yaani unaweza usimpige mwanaume lakini ukamfanyia vitu mwenyewe akasema he, hapa nimepatikana. Unaweza ukamnyanyasa kwa aina yoyote ile, kwa maneno ama psychologically.
Psychologically mwanamke anawezaje kumnyanyasa mwanaume? Tupe mfano, labda kuna mtu anafanya hajui kwamba anamnyanyasa mume wake.
Psychologically kuna vitendo unaweza ukafanya mwanaume asisikie ule wanaume wake au akaona hapa mimi nimenyanyaswa. Kwa mfano mimi nachukulia kama kitendo cha kuchepuka ni kitendo cha kunyanyasa both ways. Sawa. Unapochepuka unamwonyeshaje mwenza wako kwamba huna thamani hiyo, hutoshi.
Hiyo huna thamani hiyo, yani hutoshi.
Labda kuna mwingine ambaye anaweza akakureplace. Na wanawake tunafanya na wanaume wanafanya. Unaweza ukafanya hicho kitendo na akajisikia yuko chini. Sawa. Unaweza ukamnyima unyumba bila sababu yoyote ya msingi. Labda mmekwazana kidogo au wewe hujapenda alivyokutreat, sawa, ukaamua sasa huyu namkomoa kwa hili. Lakini hautakiwi kuitumia kama silaha. Kwamba sasa yani huyu ameninyima hela ya kijora namkomesha sasa. Ushafahamu?
Mtandao nataka kusema kitu.
Nafikiri lazima tuweze kutofautisha vitu viwili hapa. Kuna aina nyingi za ukatili ambazo huwa tunazizungumzia. Unapoangalia tafiti nyingi zinaonyesha ukatili hasa wa kimwili unafanywa zaidi na wanaume kwa wanawake, kwa sababu mwanaume alivyotengenezwa tayari alikuwa ana mabavu, ana misuli.
Kwa wanawake ni ana nguvu.
Lakini unavyoangalia ukatili wa kisaikolojia, wanaume wengi wanapitia ukatili wa kisaikolojia. Na alichokuwa anakizungumza dada sio tu swala la kunyimwa unyumba, lakini hata unavyomuita mwanaume suruali, huwezi kujua anajisikiaje.
Nyumba.
Amezungumzia swala la mwanaume kufikiria kuondolewa ule wanaume wake. Na nilishawahi kuwapa watu mfano. Ukiwa pale nyumbani kama mama unafua, kuna gospel moja inasema hakuna mwanaume kama Yesu.
Kama Yesu.
Unaifahamu hiyo gospel, eh? Mwanaume alivyoumbwa hataki kufananishwa na kitu kingine hata kama ni Yesu.
Na kitu chochote ni Yesu. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunajadili mada ya ukatili dhidi ya wenza. Chanzo ni nini? Umeshawahi kufanyiwa ukatili? Unaweza ukatutumia pia tukaona ni kitu gani kilifanywa kwako wewe baba, wewe mama. Tunaambiwa wanaume si rahisi sana kuongelea ukatili, lakini mwanamke akipigwa makelele yake tutajua wote. Hapo na kuona dada ukipigwa kilio chake hadi balozi atakuja. Lakini ukatili wa kisaikolojia, je, mwanaume anapiga wapi makelele? Tupate mapumziko kidogo, halafu tukirudi tutaendelea na mjadala. Tumerejea na mjadala wetu bado unaendelea. Naamini hapo mlipo na nyinyi bado mnaendelea na mjadala. Kuna uhalali wowote unaompata mwenza kumfanyia mwenzake ukatili? Hii ni mada ambayo Tuko nayo kwa sasa. Kuna siku moja nilikuwa napita sehemu, nilikuwa ni wanauzauza vijana vijana vitu, nguo nguo. Mmoja akawa anasema mimi mke wangu bwana eti alikuwa anataka ameniambia amepata kazi. Kwa hiyo amepata kazi, anataka aende huko alafu akaanza kufanya starehe. I was like, okay, kumbe ukipata kazi unaonekana utaenda kufanya starehe. Mwanamke anatakiwa asipate starehe, na hicho kinaweza kuwa ni chanzo cha migogoro kwamba mwanamke anasema mimi ninaenda outing na marafiki zangu, naenda sijui tunaenda Zanzibar kwenye kupo. Inaweza ikachochea kwa mwanaume kuto kujiamini kwa sababu hiyo tu.
Naweza kusema kwa jinsi jamii za Kiafrika, narudi pale pale kwenye pointi zilivyotengenezwa, mwanamke anapaswa kuomba ruhusa kwa mumewe anapotaka kufanya jambo, aidha kama ni swala la kikazi, swala la kibiashara, na mwanaume anapomkataza mke wake kufanya hivyo, jamii za Kiafrika zinaamini kwamba mwanamke sifa yake ni utii, ni lazima atii.
Ati kwamba nimeambiwa hapana.
Ehe, nimeambiwa hapana, kwa hiyo natakiwa kutii. Sasa inapotokea mwanamke akaenda kufanya hivyo, hiyo inaambatanishwa na kwamba sasa amemkosea mme wake na anapaswa kuadhibiwa. Na kama mnakumbuka, kuna takwimu zimetolewa hivi majuzi. Mheshimiwa Rais alizindua ripoti ile tunaita ya TDHS. Na moja kati ya vitu vilivyonishangaza mwaka 2015 18 15 16 wanawake asilimia 56 waliitaja hiyo kama sababu mojawapo kwamba akitoka bila kupigwa, bila kuruhusiwa na mme wake apigwe. Na kitu cha kushangaza walisema hiyo ni 2015 16, na 2022 tunavyozungumzia asilimia 10 tu ndo wameelimika.
Wenyewe ndo walisema wapigwe. 15 16.
Maana yake asilimia 48 bado wanasema kwamba nikitoka bila kupewa ruhusa na mme wangu naruhusiwa kupigwa.
Bado wamesimamia pale pale.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani jamii zetu za Kiafrika zimetengenezwa.
Unajua swala la kupigwa kwa mfano, mwanamke akipigwa na mwanaume jamii yote inaona ni sawa, lakini shida inakuja zaidi mwanamke akimpiga mwanaume kwa nini?
Na ni sawa. Yeah.
Unajua, labda niongeze kwanza, inatokana na jinsi jamii tulivyotengenezwa. Kwa mfano hata hilo la kuomba ruhusa, yani kila kitu kusubiri mume, ni inatokana kwamba jamii imetengenezwa kwamba mwanamke hana akili.
Ruhusa
Ushafahamu? Kwa hiyo mwanamke anategemea maamuzi ya mwanaume.
ya mwanaume, akili yake iko kwa mume wake.
Either, na ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo viko kwenye jamii kila siku, lakini hatuvioni. Ukiwa msichana unaitwa Miss Ngoi kwa mfano, you belong to your father. Utaomba ruhusa kwa baba yako.
Kwenda
Ukiolewa ni Mrs. fulani, you belong to your husband, na utaomba ruhusa kwa mumeo. Mwanaume tangu anazaliwa mpaka anakufa ni Mr.
Mr. Two.
Habadilishi title, habadilishi umiliki.
Hamna boy fulani ukiwa toddler ni Mr.
Hamna. Kwa hamna. Kwa hiyo maana yake ili yani, kwa sababu mwanamke ametengenezwa kwamba hana akili, na sio jamii ya Kiafrika tu, ndio jamii nyingi za duniani. Na unaona hata kwa kwenye wenzetu hao wazungu bado wana hizo title ambazo zina diminish wanamke. Sawa. Kwa hiyo imeshakaa kwenye kama DNA yetu kwamba mwanamke hana akili.
Akili za watu.
Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo, kuomba ruhusa, kwamba wewe huna uwezo wa kufanya maamuzi ya kuamua kwamba mimi kama mtu mzima saa hizi nampigia rafiki yangu Hilda nitoke naye ni have good time. Mbona yeye kama mtu mzima anampigia rafiki yake Peter, wanatoka wana have good time, haniombi mimi ruhusa?
Lakini ngoja ngoja, nilikuwa na mimi nataka kurudi hapo hapo. Kuna shida gani kuomba ruhusa kama ikiwa wote tunaomba, alafu siku wewe mimi ukiniomba baba nikisema leo hapana, leo nimeplani mimi tule dina pamoja, iwe ni shida yani isiwe hebu sema.
Changamoto ni hiyo kwamba kwa sababu ya umiliki, wanaume wanahisi kwamba wanamiliki wanawake. Yaani kati ya zile bidhaa zilizoko pale nyumbani ikiwemo makochi, ikiwemo gari, ikiwemo na nini, na mwanamke ni moja kati ya zile asset.
Na mke pia
Kwa hiyo huwezi kutoka tu bila kwenda, yani wanasema unatangatanga bila ruhusa ya mume.
property zake unaenda wapi?
Lakini mume, kitu ambacho ni cha kushangaza, anaweza asirudi siku mbili.
Na akirudi akakupa tu sababu, unajua bosi wangu na simu yangu ikadondoka kwenye maji na nini.
Hata hii ya kuchepuka, mwanaume anaweza akachepuka miaka yote, anashikwa hapo red handed, kila hadi mashangazi watasema msamehe, huyo ni mwanamume, lakini mwanamke ndio hivyo ndio vyanzo, kwa sababu sasa hivi pia nafikiri kutokana na elimu watu wameona kwamba mtu anaweza kusimama mwenyewe, anaona kwamba kwa nini uchepuke alafu mimi nikichepuka iwe issue. Tunaiwekaje hiyo kwenye mtazamo wa kisasa? Kwa sababu hiyo ndio vitu ambavyo vinaongeza huo ukatili kwa wenza, lakini ni vile tu kwamba kuna mmoja anaona ana uhalali wa kufanya makosa, mwingine hana uhalali wa kufanya chochote hata jema. Yaani saa nyingine nataka tu kwenda kumsalimia mamangu, lakini ni mpaka upate ruhusa. Usipopata wewe ni mke mbaya, unaweza kupigwa. Ni nini kifanyike?
Kwa kuanza naweza nikasema kwamba mara nyingi nimekuwa nikisema kama mwanaume anahitaji heshima ni lazima naye atoe heshima. Hakuna haki inakuja bila wajibu. Yaani kama mwanaume unataka kuheshimiwa ni lazima nawe utoe nini? Heshima. Maana yake tunasema kuheshimiana. Kama mwanamke pia anataka heshima ni lazima naye atoe heshima. Maana yake afanye nini? Aheshimiwe. Lakini kitu kikubwa ambacho cha msingi ninachokiona ni kujaribu kuangalia kuondoa tuseme hii hali ya umiliki ambayo tunayo sisi wanaume. Na sio tu hata kwa wanawake, hata kwa watoto tunakuwa hatuwashirikishi, hatufanyi chochote, tunaamua tu sisi kwa sababu ni wanaume. Na kitu ambacho kinanishangaza Hilda, utakuta sisi wanaume tunavyokaa mtaani, utasikia tunasema usimwamini mwanamke. Sasa hili swala huwa mimi huwa linaniumiza mara nyingi, kwa sababu ni bora ukamwamini rafiki yako ambaye mnakutana tu kijiweni au baa kuliko kumwamini nani? Mwanamke. Sasa mwanamke huyu ukirudi unakuta katengeneza kajuisi kabaridi, unakuta katengeneza akuletea maji ya baridi, unalala usiku, pengine dada Hilda uko uchi kabisa wa mnyama, unalala na huyo huyo hajaenda kuchukua kisu jikoni akakata hata hizo sehemu za siri, lakini huyo huyo hajakutilia hata kisumu kwenye ile juisi yako.
na huyo huyo ndo Tu kwa pesa na asset.
yani, Swala ambalo tunatakiwa kutowaamini ni kuwashirikisha kwenye mipango yetu ya fedha. Ndio swala, lakini masuala hata afya zetu hatujali. Hatujui kama tumepewa kisumu kwenye juisi, hatujui yeye ndo anakupa hizi hapa
dawa za hospitali, unaumwa muda wako wa dawa.
Lakini tukienda mtaani, kwa sababu kuna wanawake wenye mitazamo kwamba mimi nakwenda kwa mwanamume kwa sababu nahitaji atimize mahitaji yangu. Ila kuna mwanamke anakwenda kwa mwanaume kwa sababu mimi huyu mtu namhitaji. Sasa huyu mwanamke wa design hii anapopata pesa ni rahisi sana kujua thamani yake na kuwa na maamuzi ya kufanya kitu anachokihitaji. Lakini kuna yule mwanaume ambaye sasa, yule mwanamke ambaye sasa atakwenda kwa sababu fulani, yani kwa sababu mimi niweze kusaidiwa kwenye maisha yangu. Huyu mwanamke anavyoweza kujisaidia mwenyewe, anaweza akaanza sasa hata ile communication na mwanaume ikaanza kupungua, kwa sababu utaniambia nini, nina kitu.
Lakini hamna mtu anahitaji mapenzi.
Kwa hiyo
We can live without love.
Tunachokishauri sisi ambao tunafundisha masuala ya kijinsia ni namna gani mna coexist, mnaishi pamoja, hata kama mna pesa au hamna pesa, ni namna gani mnashirikishana, ni namna gani mnashauriana.
Ngoja nikuulize kitu kimoja kabla hatujamalizana hapa, naona muda wetu unatupa mkono sana. Mwanamke ambaye kesi nyingi za wanawake tulizo nazo leo mume, yani wanaume wanachepuka mno. Mwanamke anatulia, anaona hapa kwa sababu sina kipato, ngoja nianze kutafuta kipato. Mwanamke anaanza kupata kipato taratibu, ndio maana hawasemi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba mimi nina kipato na nitafute kipato changu nijenge nyumba yangu. Anaanza kujengua taratibu, anajitoa kwenye maisha yule baba taratibu. Anakuja mwanaume anakuja kushikia mwanamke ana hela, sio tu ana hela na mapenzi hakuna. Tunamweka wapi mwanamke huyo na hiyo situation inafanywaje?
Tuseme tu kwanza, msingi wa tatizo hilo ni mawasiliano baina ya wenza kuanzia mwanzo Wa mahusiano yenu, mlikuwa mnawasiliana vipi?
Mm.
Lakini pia kuna swala la kitabia linaingia hapo katikati.
Mm.
Wanaume wana hii hulka ya kusema mwanaume ndivyo walivyo, hakuna mwanaume wa
Mm.
Wa mwanamke mmoja.
mwanamke mmoja. Hizi ni dhana ambazo zinatengenezwa kwenye jamii ili kuendelea kumpa mwanaume mamlaka, si ndio, kwamba hawezi kuhojiwa.
Mm. Mm.
Tuko pamoja eh?
Mm.
Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba changamoto kubwa inaanzia ya namna gani mnaishi, mahusiano baina ya nyinyi wenza
Mm. Wawili.
Wawili.
wawili. Kama mwanaume ni mchepuko, anapenda michepuko, atachepuka akiwa na pesa na asiwe na pesa.
Au wasipokuwa na pesa.
Ni hulka hiyo.
Mm. Mm.
Tunasema tabia ni kama ngozi, kuibadilisha labda upake Carolite. Ehe. Kwa hiyo hizo tunasema ni hulka, lakini pia hiyo hulka inaweza ikasapotiwa na ile mitazamo ya kijamii kwamba mwanaume lazima awe na mwanamke mmoja, mwanaume wawili au watatu, au mwanaume ni lazima awe na michepuko.
Ya kijamii.
Hizi ni mitazamo ambazo tumekuwa tukizipiga vita hasa katika kuhusisha wanaume na wavulana.
Mjadala huu ni mrefu sana. Mjadala huu natamani tungekuwa tunaweza kuufanya part 1 na part 2.
Sana.
One day tutakuja kufanya hicho kitu. Tuone je, tunaweza tukaiendeleza huu mjadala ukawa hata wiki mbili mfululizo. Ni mjadala mkubwa na naahidi hiyo kipindi hicho tutakuwa wengi zaidi, tuwe na mjadala mrefu zaidi. Lakini kwa leo niwashukuru sana.
Asante.
Asanteni sana. Tumeweza kuonyesha ile uhalisia uliopo kwenye jamii yetu.
Mm.
Umewakilisha wanawake wa kisasa. Wapo wana changamoto zao na wana vitu wanahitaji, wanahitaji mapenzi, wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji kuheshimiwa.
Mm. Mm. Mhm.
Umewakilisha wababa ambao na wenyewe wanahitaji kuheshimu ili waheshimiwe, wanahitaji kuheshimiwa ili waheshimu.
Waheshimiwa.
Asanteni sana kwa leo. Mtazamaji wangu, je, nikuulize swali, mwanamke awe na pesa au asiwe na pesa? Kwenye dondoo wiki hii tunakwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo ukivifanya ujue kabisa kwamba haufanyi makosa. Mara nyingi watu wanakuwa na mategemeo na sisi sana, lakini na wanataka tufanye vile ambavyo wao wanataka. Cha muhimu tu cha kuzingatia ni kwamba hauvunji sheria za nchi, hauvunji sheria za kidini, lakini unajipa mwenyewe mambo haya ambayo unaweza kusema machache tu. Kwa mfano, unataka kuishi maisha ya afya na furaha. Unasema mimi nitakuwa nakunywa glasi moja labda ya wine kwa siku. Wenzako wanataka mnywe mlewe mjisahau, unaruhusiwa kusema mimi hiyo siwezi. Lakini kwa mfano unataka kuonyesha uwezo wako kwenye kitu fulani, huko ofisini watu wote wanasema sisi tunamkomoa bosi, wewe unasema hapana, hapa hapa mimi ndio sehemu ya kuonyesha uwezo wangu. Haufanyi makosa kwa sababu sio kila wewe furaha yako haitegemei na furaha ya watu wengine. Lakini pia haufanyi makosa kama ukiwa unataka kuishi maisha mazuri, unataka kuvaa vizuri, unataka kujipenda, unataka kuishi sehemu nzuri. Haufanyi makosa hata kama inaonekana kwamba kuna wengine labda hawaishi kama wewe hapo mtaani kwenu, kwa nini wewe uko tofauti? Lakini hivyo ndivyo ambavyo unataka kuishi na kufurahia maisha yako. Jua tu kwamba unao nafasi. Kuna baadhi ya furaha haupewi na watu. Kuna vitu ambavyo hutategemea kuvipata kwa watu, bali unajitengenezea wewe mwenyewe. Cha muhimu tu kuwa hakikisha unakuwa salama kimwili, kiakili, kiafya, kijamii, unakuwa salama na unaishi maisha yenye afya, ili basi uweze kuwa na afya nzuri ya mwili na akili yako. Lakini kujifurahisha ni swala ambalo halina mjadala. Kwenda sehemu ambayo unaona hapa sikubaliki, unaweza ukasema hapana, au sehemu ambayo nikienda hapa nitakutana na watu ambao hawanifurahishi, unao nafasi ya kusema siende, kwa sababu hiyo sehemu haikupi furaha wala amani, na ukaenda sehemu nyingine ambayo itakupa furaha na amani. Kwa hayo yote ni vitu ambavyo unaweza kujifanyia mwenyewe, ukajionyesha kabisa kwamba mimi hiki ndio kitu ambacho naweza kukifanya. Hii ndio dondoo ambayo naweza kukupa wiki hii. Jipende, jiheshimu, jithamini. Asante sana mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tumeweza kujadili swala zima la migogoro ya wenza na ukatili ambao wenza wanaweza kufanyiwa. Ni mada ambayo inagusa kila mtu. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kwamba tuishi salama kwenye mahusiano yetu. Ukiona kwamba hauhitaji mgogoro, kaa kimya. Ukiona kwamba unaona kwamba hichi kitu sikiwezi, ondoka kwa amani. Ukiona hapa kwenye mahusiano haya upendo umefika mwisho, hakuna haja ya kufanyiana ukatili, bali kuna uwezekano watu wakaachana au wakaishi kwa amani na kuheshimiana, kwa sababu usifanye dhambi Ambayo hutaki mwenzako aifanye. Ishi maisha ya furaha, maisha ya haki, ili uweze kudai haki na furaha kama ambavyo unataka wewe kufanyiwa. Kumbuka kwamba sisi wote ni binadamu, anachokitaka mwanamke ndio hicho hicho ambacho anakitaka mwanamke. Basi nishukuru timu nzima ya RUFFO ambao wameweza kutengeneza kipindi kizuri pamoja na TVE ambao wamerusha matangazo haya. Mpaka wiki ijayo kwenye Sauti Zetu, mimi ni Hilda Ngaja, kwa heri.